Hapa duniani wanatembea, wamesha saini vitabu vya kuzimu, kitabu cha kuzimu, wameshakubali kufuata hizo sheria za shetani. Ndio maana mtu kutoa kafara ndugu zake haoni kitu cha ajabu, anaona ni kitu cha kawaida. Kwa nini? Sheria aliyoisaini kule kuzimu inamruhusu yeye kufanya hivyo, imemwaminisha ni kawaida kufanya hivyo, na yeye amekubali kwa sababu anataka mafanikio ya kidunia, ameamua kusaini hicho kitabu. Sasa wapo wanaoenda kuzimu ambao ni mawakala wa shetani, mawakala wa shetani, na wapo ambao hawaendi kuzimu, ila wapo hapa duniani kuwakilisha hizo sheria za shetani kupitia makanisa fulani ya kuzimu, kupitia imani fulani za kuzimu, kupitia taasisi fulani zinazosema zinawafanikisha watu, lakini kumbe ndani ya hizo taasisi kumewekwa sheria za shetani. Ukienda kuomba mafanikio kwenye hiyo taasisi, unakutana na hizo sheria zinakuambia mtoe mama yako kafara, mtoe baba yako kafara, nenda kaoge njia panda uchi, unatakiwa usizae, usiwe na watoto, tunafunga kizazi chako, tunaondoa nguvu za kiume. Hizo sheria ni za nani? Nani aliyetunga hizo sheria? Ni shetani. Kwa nini alimetunga? Kwa ajili ya kutengeneza na kucontrol empire yake. Kwa nini anataka kucontrol hao watu? Ili wasitoke nje ya mipaka yake na sheria zake, wakaokoka wakaenda mbinguni. Kwa hiyo jua kwamba wewe Mkristo unayenisikia, jua kwamba ziko amri na sheria za shetani za kuzimu ambazo watu wanaokutambishia maisha yao kwenye TikTok wamesaini. Watu wanaokuambia mimi nimefanikiwa kwa sababu ya mizimu ya kwetu. Mizimu ni nini? Hebu chukua neno kuzimu alafu sema mizimu, unapata kitu gani? Mizimu ni kitu kinachotoka kuzimu. Mizimu ni roho zinazooperate duniani kutoka kuzimu. Mizimu ni mizuka.